Kwa fadhila zake ametuchunga chunga, ametuongoza tukakusanyika pahala hapa patukufu katika wakati mtukufu, sehemu ambayo haridhii kumuona yoyote katika waja wake akijishughulisha na kingine kisichokuwa hiki kinachotushughulisha sisi hapa. Ni haki yetu kusema alhamdulillah. Lakini pia tunachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu sote, mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume na bwana ambaye pamoja na taabu nyingi, msukosuko ya hapa na pale, changamoto zilizomkabili wakati ule, lakini kamwe hakusita wala hakurudi nyuma, isipokuwa amehakikisha kabla ya kufa kwake ameufikisha ujumbe aliotumwa na Mola wake katika umma uliokusudiwa. Na alhamdulillah, karibu na uhai wake katika kujihakikishia hilo alisikika akisema, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Yani karibu nitaondoka, lakini sina shaka nimeufikisha ujumbe kwenu na nimekuacheni katika hoja na mafundisho meupe, mafundisho ambayo hayana tofauti wala kigagaziko, si usiku wala mchana, na hakuna atakayeangamia isipokuwa yule atakayeamua kuepuka na kukengeuka mafundisho niliyowaachia. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Ndugu zangu, nachukua nafasi hii baada ya hayo kuwahusieni pia kujihusia mimi binafsi kwa wasia bora, wasia wenye thamani, wasia usiopitwa na wakati. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na wasia huu alisema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablu walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao tumewapa vitabu na mafundisho kabla yenu, lakini pia tunakuhusieni nyinyi kumcha Allah. Ndugu zangu, nachukua nafasi hii kuwahusieni pamoja na nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu. Tutumieni kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifanye ni njia na ni daraja ya kutufikisha sisi katika uchaji, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zangu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na alhamdulillah ni miongoni mwa Ijumaa za mwezi wa Shaaban, mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliutumia vyema sana kwa ibada mbalimbali, ikiwemo hata ibada ya kufunga. Hadithi aliyopokea Usama bin Zaid, yeye mwenyewe anasema, niliwahi kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, lam araka tasumu fi shahrin min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'bana. Vipi Mtume, sijapatapo kukuona ukifunga kwa nguvu kubwa na kwa siku nyingi sana katika mwezi wowote katika miezi ya mwaka mzima kwa namna hii unavyofunga katika mwezi wa Shaabani, kulikoni? Mbona unatumia nguvu sana? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, dhaka shahrun yakfulu nasu anhu baina Rajaba wa Ramadhan. Anamwambia, ninasema hivi au nafanya hivi kwa sababu mwezi huu watu wanausahau sana kati ya miezi miwili, wanajishughulisha sana na ibada mbalimbali ikiwemo na kufunga katika mwezi wa Rajabu, lakini na mwezi wa Ramadhani. Mimi mwezi huu najishughulisha sana kwa sababu hiyo, watu wanausahau kama vile mwezi hauna maana yoyote. Akasema, wa huwa shahrun turfa'u fihi a'malul ibadi ila rabbil alamin. Nafanya hivi kwa sababu mwezi huu ndio mwezi ambao matendo ya waja ya mwaka mzima ndiyo yanawasilishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa uhibbu an yurfa amali wa ana saimu, mimi basi nafanya hivi kwa sababu napendelea matendo yangu ya mwaka mzima yakifikishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanikute hali ya kuwa mimi huku ni mwenye kufunga. Sallallahu alayhi wa ala alihi washabihi ajma'in. Hiyo ni moja katika miza au katika mazia nyingi za mwezi tuliokuwa ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatukumbusha tujishughulishe sana kwa ibada katika mwezi huu, kwa sababu mwezi huu ndio mwezi ambao matendo yetu ya mwaka mzima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanawasilishwa kwake. Basi yatukute hali ya kuwa tuna uchangamfu mkubwa sana katika kuzitaka radhi na fadhila na malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, mara nyingi tunasema na imezoeleka kusikika maneno haya, sote sisi tuko hapa ulimwenguni kwa muda maalumu, lakini iko siku tutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na laiti ingekuwa kurudi kule ni kurudi kama mtu anavyorudi nyumbani au kijijini au popote ambapo ndipo kwenye maskani yake, ingekuwa hakuna tabu yoyote. Lakini kurudi kule ni kwenda kupembuliwa na kuulizwa na kutafutwa tafutwa na kufanyiwa bahthi, vipi tuliishi huku. Nichukue nafasi hii katika Ijumaa hii katika mwezi huu wa Shaabani wa mwaka huu kulikumbusha hilo. Tujitahidini sana, hasa tunapozipata fursa kama hivi tukakumbushwa na hata namna alivyokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anafanya, ilhali yeye hakuhitaji chochote katika hayo. Mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kishamuondoshea na daraja yake ni kubwa. Hiyo pepo yenyewe na malipo huko, yeye ndio wa mwanzo kulipwa kwa daraja ya juu kabisa. Lakini alionekana akijitahidi. Hebu chukua neno hili, anasema mimi nafunga sana mwezi huu kwa sababu ndio mwezi ambapo matendo yetu yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu, na mimi napenda yaende matendo yangu huko, Mungu akitizama chini anikute mimi nimefunga. Mtu ambaye hakuwa akihitaji hayo, lakini lengo lake ni nini? Anatuelekeza sisi, anatukumbusha na anatufundisha. Tujitahidini kuzitumia siku vyema, kwa sababu siku hizi hazifanani. Kuna siku bora na bora zaidi na siku ya kawaida, na kawaida ya siku hakuna inayokwenda kisha ikarudi tena. Siku ikienda ndio imekwisha kwenda. Mmoja katika wanachuoni wakubwa kabisa anasema hakuna siku inayochimbuka alfajiri isipokuwa siku kama ile yunadi, inaita watu kwa majina yao, yabna adam ana khalqun jadid. Na katika riwaya nyingine ana khalfun jadid wa ala amalika shahid fatazawwad minni fa inni idha madaitu lan auda ila yaumil qiyama. Haya maneno anasema Sheikh Hasan al-Basri, mmoja katika wanachuoni wakubwa kabisa, anasema hivyo, ma min yaumin yanshaqqu fajruhu illa wa yunadi ya ibna adama ana khalqun jadidun wa ala amalika shahidun fatazawwad minni fa inni idha madaitu lan auda ila yaumil qiyama. E mwanadamu, inamwita mtu kwa jina lake, we Hamisi Changwalu, ana khalqun jadid, mimi ni siku mpya, sio ile ya jana, na nikiondoka mimi sirudi tena. Hata kama kuna siku mbele ina jina kama mimi, au kuna siku ilipita nyuma ina jina kama langu Ijumaa, lakini ana khalqun jadid, mimi ni siku mpya. Wa ala amalika shahidun, na nimekuja kazi yangu kukushuhudia unanitumiaje. Kisha inakupa agizo, fatazawwad minni, nitumie vyema, nipatie faida, usiache nikaondoka. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikiondoka, lan auda, sirudi tena ila yaumil qiyama, bali nitarudi siku ya kiyama kwa moja kati ya kazi mbili, ima kukusaidia kwa vile wewe ulinitumia vyema, au kukuangamiza na nikae upande wa maadui zako kwa sababu wewe ulinitumia vibaya. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika wenye kuzitumia vizuri siku zetu.
Hasa siku za kheri kama hizi zenye fadhila nyingi kama anavyotuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nimalize hotuba hii hapa, anaonekana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikithirisha sana swaumu. Basi kuna wengine wanaweza wakataka kufunga lakini wakashindwa. Kuna sunna almuttabaa na sunna almutlaqa, wanachuoni wa fiqh wanakwambia ukitaka kufanya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam funga, lakini huwezi, basi tumia sunna mutlaq. Tafuta chochote katika vitu vyema kifanye sana, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya sana kufunga. Basi wewe huwezi kufunga, soma sana Qur'ani. Huwezi kusoma sana Qur'ani, toa sadaka sana. Huwezi kutoa sadaka sana, watembelee wenzio sana. Huyawezi hayo, basi kuwa mkweli kuliko siku nyingine katika mwezi huu. Chochote ambacho wewe utakiona hicho unakiweza, hiyo itakuwa sunna min sunanil mutlaqa. Na Uislamu ni dini nyepesi, Uislamu sio dini ya mikazo. Uislamu kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaykum bitaqwahu wa haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah, lakini kadhalika tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kuhusieni kama navyohusia nafsi yangu, tumche Allah. Hakuna ambacho kitatusaidia si hapa ulimwenguni, hata tukirudi kwa Allah, zaidi ya takwa zetu. Lakini takwa ndiyo sababu ya mafanikio. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mungu humfanyie wepesi katika mambo yake. Hebu sasa tugeukeni, tuyafanyie lubricant, tuyaepesishe mambo yetu kwa kuzidisha takwa zetu, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, hotuba yetu ya kwanza ilijikita kidogo katika kuelezea umuhimu wa matumizi ya siku ya Shaabani. Niongezee kwa kumalizia, tufanyeni mambo yetu kwa ikhlasi kubwa sana. Wa maana al-ikhlas kiufupi ni kuyafanya mambo kwa ajili ya Mungu tu, tusiyafanye kwa kitu kingine chochote. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hatukuamrishwa isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kumtakasia Mungu dini, tena dini yenyewe hunafaa, hali ya kuwa tuachene na mambo yote, tujikite na dini tena kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafanya sana, juhudi yetu ni kubwa sana, lakini inawezekana isitutie katika mafaida kwa kuwa tu hatufanyi kwa ajili ya Mungu pekee, tunafanya kwa ajili ya vitu vingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sharru nasi au sharru ibadillahi man yatlubu dunya biamali al-akhirah. Katika riwaya nyingine imekuja kwa wizani wa tafdhil, asharru ibadillah, mtu muovu kuliko wengine ni nani? Ni yule ambaye kwamba yatlubu dunya biamali al-akhirah, anaitaka hii dunia kwa matendo ya akhera. Anaswali lakini lengo lake ni dunia, kwa sababu aliambiwa siku moja mtu akiswali mambo yake duniani yanakuwa mepesi, hana haja ya akhera wala haja ya Allah wala Mungu. Yeye anaswali ili biashara zake zende, anaswali ili apate cheo, anafunga ili awe na jina, anafunga ili maradhi yamuondokee. Hayo sio vibaya kuyataka, lakini yawe ni nafasi ya pili au ya tatu au ya mwisho kabisa. Kwanza Allah. Tufanye ni mambo yetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na unapopata nafasi kuingia msikitini, unapofika katika main gate kama vile, mwambie Mwenyezi Mungu, nakuja huku kukutaka wewe, sitaki chochote. Muda umekwisha, lakini wakumbushe maneno ya mmoja katika wanachuoni wa zamani waliojua hili, naye si mwingine ni Rabiatul Adawiya. Aliwahi kusikika usiku akisema kwa sauti kubwa, anamwambia ya Rab, ikiwa mimi nasimama usiku kwa sababu ya kuitaka pepo, basi nitie motoni, lakini kama nasimama usiku kwa kutaka wewe, maisha yangu nakuachia wewe. Ya salam. Hata ile pepo yenyewe huyu mama hakuwa ana haja nao, yeye anamtaka Mwenyezi Mungu. Maneno haya anaambiwa Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, siku ile aliyotoa kila chake akampelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama dokumenti za mashamba, za wanyama, za majumba yake, kila kitu chake. Akamwambia Rasulullah, nimekuletea wewe kwa ajili ya Uislamu. Mtume akamwambia, nyumbani umemwacha nani? Akaambia, nyumba nimemwacha wewe na Mungu. Wewe na Mola wako ndo nimemwacha nyumbani, lakini hivi vyote nimekupeni nyie. Ikumbukwe Sayyidina Abu Bakar alikuwa ni mkwe wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakaanza kusema, wakamwambia Abu Bakar, tumekuelewa, huyo ni mkweo, hiyo ni mipango ya kutuvuta sisi, haiwezekani. Hiyo ni kutoa pesa mfuko wa kulia ukaweka mfuko wa kushoto. Watu wana kawaida ya kusema hiyo. Umefanya jambo ambaye unajitiatia, unajidai tu, sio kwa ajili ya Mungu wala nini, unajipendekeza. Na siku hizi kuna kamera hizi na zingine zinaanguka hivi, basi yanafanywa kwa ajili watu waone. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajajibu kitu na kabla Saidina Abubakar hajafanya chochote, maneno yana sura hiyo. Jamani, fikirieni, jiweke wewe nafasi hiyo. Wewe unakuja hapa msikitini tukwambia toa sadaka, unatafuta ile kwa isofaa ndio unaweka. Huyu katoa kila kitu chake, akirudi nyumbani hana chochote, hata kulala ni msikitini. Mtume anamwambia mbona umefikia hapa? Akamwambia vyote hivi kwa ajili yenu, nyumbani nimemwacha Mungu na nimekuacha wewe. Watu lazima atasema hii tena kiboko, vitu vyote. Mmoja akasema hapana, huyu mkwe wake Mtume anayafanya hayo ili atuvutie sisi, alafu baadaye anageuka nyuma anachukua dokumenti zake. Aliojibu hili si mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Huyo Abubakari hakufanya hayo min ni'matin tujza, kwa sababu ya kutaka neema fulani alipwe kutoka kwa huyo ambaye mnamuona ni mkwewe. Ameyafanya hayo illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, anataka dhati ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Manake hata haitaki pepo, anamtaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tufanyeni mambo kwa ajili ya Allah. Inawezekana huko kwa kina Saidina Abubakar tusifike huko, lakini hebu jitizame, unachokifanya kweli ni kwa ajili ya Allah? Hivi uko hapa msikitini kwa ajili ya Allah au huna pa kwenda? Upo hapa msikitini kwa ajili ya Allah au kwa sababu tu unapenda kusikiliza anachokisema Walidi? Upo hapa kwa ajili ya Allah au kwa sababu ndio Ijumaa kawaida yetu na desturi wenyewe Waislamu kuswali? Kinachokuvuta ni Mungu. Mwenyezi Mungu atufikishe hapa. Hiyo ndio ikhlasi ya kweli, ikhlasi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaita sirrun baina al-abdi wa rabbi, ni siri ya ndani kati ya mja na Mungu wake. Hakuna mtu yote anayejua, si malaika anaweza akaichungulia, wala si shetani anaweza akaiondoa. Kala wa hasha. Hata yule malaika anaoandika mema na mabaya anaandika kwa mutlaka, kwa sababu wewe unafanya tu, lakini umefanya kwa ajili ya nini hajui, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala ndo anajua. Wewe si una swali? Basi yupo malaika upande wako wa kulia anaandika swala yako hii hapa. Si unasikiliza hutuba hii? Yupo malaika anaisikiliza na ataiandika hii kwamba wewe umesikiliza leo, lakini yeye hajui kamwe umesikiliza kwa ajili ya nani, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Tumalize hutuba hii Ikhlasi ina faida kubwa sana. Nitataja mbili tu. Ya kwanza, shetani ndiyo mpinzani wetu wa jadi. Sio Yanga kwa sababu wewe Simba, na wala sio Simba kwa sababu wewe ni Yanga. Maanake kila mmoja ana mpinzani wake wa jadi. Na wala sio CCM kwa sababu wewe ni Chadema, na wala sio Chadema kwa sababu wewe ni CCM. La, mpinzani wako wa jadi kabisa ambaye halali anataka kuone umeshindwa siku zote ni Ibilisi rajim, shetani. Na huyu alipata bahati kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kulaaniwa na kuhakikishiwa moto. Mwisho akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba basi kitu kimoja, mimi si mtu wa motoni. Haya, unataka nini? Hapa pia kuna faida, sio kila mbaya dua yake haikubaliki. Mbaya mkubwa ni shetani, lakini Mwenyezi Mungu anampa opportunity ya kumuomba. Kama vile mtu anapokwenda jela sasa lazima ajitetee mara ya mwisho. Ibilisi anaambia Mwenyezi Mungu, sawa, mimi naenda motoni, lakini nikuombe basi. Akamwambia yaomba. Akasema naomba usiniue mpaka mwisho. Kumbe ana mpango wake. Mungu akamwambia hutokufa sasa hivi, upo wewe. Akamwambia maadamu ushaipata hii na maneno yako yabadiliki Mwenyezi Mungu akamwambia fabiizzatika la ughwiyannahum ajma'in. Piga huo, anakwambia kwa utukufu wako Mungu, hawa wote wakina Walidi nitawapoteza. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako wenye ikhlas. Neno hili illa ibadaka minhumul mukhlasin limekuja mara sita katika Qur'ani. Mara sita. Mara mbili limekuja kwa sigha nilokutamkia, illa ibadaka minhumul mukhlasin, katika suratu Sad na Hijri limekuja illa ibadaka minhumul mukhlasin. Lakini limekuja neno hili mara nne katika suratu Safat, anasema illa ibadallahi almukhlasin, mara nne. Ukihesabu ni mara sita. Mwenyezi Mungu amelirudisha mara nyingi hivyo ili kututanabahisha na kutuzindua sisi kwamba hakuna kitu kitakachotusaidia kupambana na adui yetu wa jadi Ibilisi isipokuwa ikhlas. Ukitaka umshinde Ibilisi, sio kuswali sana wala kufanyeje, tengeneza moyo wako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlasi itakusaidia. Ibilisi hatokupoteza, pia Ibilisi hatokutia maradhi ukiwa na ikhlas katika tendo lako lolote. Swala yako swali kwa ajili ya Allah, Ibilisi hatokushinda kwa kukupoteza, wala hatokutia wasiwasi, wala hatokutia maradhi. Ile usiku unajikuta unaweweseka, ikhlasi yako sio nzuri. Illa ibadaka minhum mukhlasin. Lakini faida ya pili ni ile kuzidishiwa amali zetu kwa malipo yake hata kama ni chache. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, akhlis dinaka lillahi yakfika al-amalu al-qalil. Mtakashie Mungu dini, fanya mambo kwa ajili ya Allah, basi hata kichache kabisa ulichokifanya kitakutosha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na ikhlas, alafu swali kawaida tu. Kuwa na ikhlas, funga kawaida tu. Kuwa na ikhlas, soma ma tayassara min alquran. Ikhlasi ni sababu ya kukutoshea wewe na mimi matendo yetu ya kivuvivivu, ambayo kwamba siku tunaswali, siku hatuswali. Tuwe na ikhlas. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, lakini Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika wenye kuitumia vizuri Shaabani yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma jami' sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma ya rabbi inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi Wa taubatan qabla al-mauti wa shahadatan 'inda al-mauti wa maghfiratan ba'da al-mauti wa 'afwan 'inda al-hisabi wa amanan min al-'adhabi wa nasiban min al-janna warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salat.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari laayatin liulil albab. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lil-zalimina min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin.
Na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhuf al-ula suhuf Ibrahim wa Musa. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa